Hadithi tunaambiwa Imam Zainul Abidin, mcha Mungu mkubwa, kipambo cha wacha Mungu, kampa usia mbalimbali, lakini maneno muhimu sana anamweleza ni haya. Yuko katika sakratil maut, anataka kufa, anamuhusia mwanawe, usije ukamdhulumu mtu ambaye hana wa kumnusuru isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutahadhari kuwadhulumu watu, hasa wale ambao hawana wa kumtetea ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa panapofanyika dhulma, hakuna mtu mmoja tu peke yake. Mara nyingi panapofanyika dhulma, anapodhulumiwa mtu haki yake, kitu chake, panakuwa pana aina tatu ya watu. Hawa aina tatu ni watu wa aina gani? Tunawataja, na ndio waliowataja Imam Ja'far Sadiq alayhi salam, imamu wa sita kwa mujibu wa Ahlul Bait alayhimus salam. Imamu Sadiq anasema al-amilu bidhulmi walmuinu lahu waradhi bihi shurakau thalathatuhum. Al-amilu bidhulmi, yule mwenye kutenda ile dhulma, mwenye kuifanya dhulma. Al-amilu, mwenye kuifanya dhulma. Walmuinu lahu, na mtu anayemsaidia mfanyaji wa dhulma ili adhulumu. Huyu wa pili yeye hafanyi dhulma, yeye anamsaidia yule mwenye kufanya dhulma afanye dhulma. Waradhi bihi, na mwenye kuridhia dhulma ifanyike. Hawa watu wote watatu ni washirika. Ushirika wa watu watatu: anayedhulumu, anayesaidia dhulma ifanyike na anayeridhia dhulma ifanyike. Hawa watu wote wameshirikiana katika dhulma. Imam Ja'far Sadiq alayhi salam huyo anatueleza maneno makubwa haya. Sasa isije ikakupitikia wakati wewe ukasema mimi sikudhulumu, lakini mimi nilikuwa natazama tu, naam, na nilikuwa nikitazama nikifurahia alikuwa anaendelea. Wewe umeshiriki katika dhulma. Mimi sikudhulumu, lakini tu alitaka kalamu atie saini ili ile haki iwe yangu. Wewe hali kadhalika umedhulumu, kwa sababu umemsaidia mwenye kudhulumu ili atende dhulma yake. Ile kalamu ulompa akatia saini wewe, ikahamishwa hiyo mali kwako, au ikahamishwa mali hiyo kwa mtu mwingine ambaye wewe hukuhusika. Wewe umempa tu kalamu, wewe ni mshirika. Sasa watu wangapi wameingia katika ushirika wa dhulma? Huyu alamilu bidhulmi tunamjua, huyu ni mwenye kudhulumu. Lakini wewe unayemsaidia mtu kudhulumu, na wewe umedhulumu, na wewe unayeridhia dhulma ifanyike, na wewe hali kadhalika umedhulumu. Na ndiyo pale tunapozungumza katika ziara ya kumpelekea Imam Hussein alayhi salam, tunazungumza kwamba laana Allahu man dhalamatka, laana Allahu ummatan dhalamatka, Mwenyezi Mungu aulani umma uliokudhulumu Imam Hussein. Wa laana Allahu ummatan qatalatka, na Mwenyezi Mungu aulani umma uliokuua. Wa laana Allahu ummatan sami'at bidhalika faradiyat bih, na Mwenyezi Mungu aulani umma ambao umesikia ile dhulma na ukaridhia ile dhulma, Mwenyezi Mungu awalani wote. Sasa hawa alamilu bidhulm walmuinu lahu waradhi bihi, wamelaaniwa hawa.